Hii ni moja ya bidhaa ambayo mimi binafsi imeniingizia pesa nyingi, kwa sababu tatizo hili kawaida mtu anafanyia upasuaji. Akifanyia upasuaji mara nyingi inaweza karudi na kadhalika, lakini mtu anapona. Nyama inaota eneo la haja kubwa. Umenipata? Haya, twende chap, kuna bidhaa za watoto tunazo hapa, tuna vitamini za watoto. Umenipata? Tuna bidhaa za usafi binafsi. Hapa naongelea kuna dawa ya meno ipo, sabuni, lakini tuna Femicare ipo hapo hapo. Kuna mfumo wa damu hapa tunaongelea kisukari, pressure na kadhalika. Lakini tuna homa ya ini, tuna bidhaa zote ziko hapa ambazo zinafanya kazi kwa ajili ya hayo mambo. Lakini vile vile tuna viungo na mifupa. Hii ni sehemu ambayo ya muhimu sana. Okay? Tuna bidhaa hapa ambazo mtu uteute umeisha kwenye viungo, maumivu ya viungo. Umenipata? Tuna bidhaa za ngozi lakini za kunywa. Tuna bidhaa inaitwa Feminergy, ni nzuri sana kwa ngozi. Mdada yote aliyetumia Feminergy hapa? Ah, wewe msimama. Hem, njoo usimame hapa waonyeshe ngozi yako. Hiyo ngozi yako ya Feminergy mama au ndio ya nanili?
Kweli nimetumia.
Haya, lembua fanya. Safi jamani. Feminergy hiyo. Haya rudi mama. Sawa. Tuna bidhaa ya Fieva na yenyewe ni nzuri sana kusaidia kwa sababu ya ngozi. Sasa ngoja nikupe siri moja. Wangapi hapa wazazi wao bado wapo hai? Baba yako yuko hai, mama yako yuko hai. Naomba usimame basi. Okay, sawa. Kama baba yako mama yako yuko hai, safi sana. Haya, naomba uweke mkono wako hapa kifuani. Mkono wa kulia sio wa kushoto. Umenipata? Haya, sema hivi, Mungu, naomba unisaidie niwekeze katika afya ya wazazi wangu. Mahela mengi ninapoyatuma nyumbani hayatakuwa hayana maana kama mama yangu au baba yangu anaumwa mgongo, ana stroke, ana kansa. Sema hey, Mungu nisaidie. Rudia tena basi. Sema hey, Mungu nisaidie. Jamani eh. Haya, kaeni chini. Okay? Jamani sikizeni niwaambieni, uwekezaji mkubwa unaweza kufanya kwa wazazi wako ni kuwekeza katika afya zao. Hamna kitu kibaya ambacho kitakulostisha kama vile baba yako akawa ana kansa, baba yako akawa na stroke. Hilo ni issue jingine tena. Unaweza kujikuta kama mtoto wa kike ukaacha kufanya mambo yako ukaenda kumuuguza nani? Baba au mama. Kwa hiyo wekeza katika afya ya wazazi wangu. Mimi baba yangu alifariki mwaka 2024 lakini amefariki akiwa na bidhaa za Pure and Block pale nyumbani. Anazo na anazo hizo. Nilikuwa nawekeza kwenye afya yake. Kwa kabla haujatuma hela nyingi nyumbani kwenu, jiulize baba yako huyu hapo yuko vizuri. Ni muhimu. Unaweza ukamsaidia mzee wako, ukaweka malengo ya awe anatumia Prostate Relax kwa ajili ya tezi dume, akatumia Zamino, akatumia Arthro Extra, ni bidhaa za viungo ambazo baba yako lazima awe na hayo matatizo. Lakini baba yako au mama yako lazima atakuwa na changamoto za kinga ya mwili na uhakika. Lakini vile vile huyo mzee wako mpaka unamuona anapofika hapo, maana yake amekula sumu nyingi sana kupita kiasi. Kuna bidhaa inaitwa Detox Leaf. Ukimpa hii hapa anaweza akajisikia vizuri zaidi na akawa fiti zaidi. Umenipata? Na ukapata point tatu muhimu kwa mambo yako ukigusa yanaondoka yanaenda vizuri. Kwa hiyo kabla haujajenga nyumbani kwenu, kabla haujatuma mamilioni nyumbani kwenu, hem jiulize, unaweza ukatuma bidhaa ya shilingi 60,000, 70,000, 80,000, baba yako akatumia akawa yuko vizuri katika hiyo nyumba yake mbaya ambayo aliijengaga zamani, lakini afya yake ikawa ni nzuri. Kama unaelewa piga kofi moja basi. Alafu mwambie mwenzako wekeza wewe, acha hayo mambo. Safi. Sasa baada ya hapo umezoea bidhaa za BF Suma. Unaweza ukajiuliza mimi nafaidikaje? Swali zuri sana. Okay?